Mungu ametupa neema tena ya kuabudu pamoja, na Mungu ametulinda katika safari ndefu pia ya maisha, na Mungu Mwenyezi ameendelea kutufunika na kutukirimia kwa neema yake. Nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana. Baada ya likizo ya siku 60, neema ya Mungu tena inaniruhusu kutumika pamoja nanyi mahali hapa. Ninamshukuru Mungu sana kwa utunzaji wake. Nimekuwa na kipindi cha faragha na maombi kwa muda wote wa likizo ya siku 60. Nilikuwa kwenye kituo cha mafungo na maombi, kituo na nyumba za malezi ya kichungaji, na nimeendelea kuona mkono wa Bwana nikitunzwa. Nimewaombea wote kwa majina yenu. Ninatumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kabisa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote ambao mmepata neema ya kuabudu hapa asubuhi ya leo. Lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao wanaabudu pamoja nasi online. Na sasa nasikia kunyenyekea ndani ya moyo wangu kumshukuru kipekee Mheshimiwa Baba Askofu wa Diocese ya Mashariki na Pwani, Mhashamu Baba Askofu Dr. Alexius Malasusa, ambaye ni mkuu wa Diocese hii ya Mashariki na Pwani, ambaye kwa hekima yake na busara, kwa moyo wa ubaba na kwa huruma amenirudisha tena katika usharika huu wa Kijitonyama. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu, ni kwa utashi na busara yake kunirudisha tu hapa, na huruma yake pia, kwa sababu mimi ni mchungaji mwenye nadhiri na kiapo cha kichungaji na nimeapa kuhudumu au kutumwa mahali popote na diocese pale ambako kanisa litaona kwamba ninafaa kutumwa. Kwa hiyo mimi sio mali ya usharika wa Kijitonyama, ni mali ya diocese, na diocese ingeweza kanituma mahali pengine pote na ningepokea kwa unyenyekevu, lakini bado nimerudishwa tena hapa kutumika katika usharika. Na ninawakumbusha tu, asante. Ninawakumbusha tu kwamba utaratibu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri, mchungaji anaweza akatumwa mahali popote. Kwa hiyo naweza nikawa hapa, naweza nikawa mahali pengine. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu, amefanya jambo hili kwa mapenzi mema. Anawapenda Baba Askofu, anawapenda sana, anawapenda sana. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu Chedie Luiza, msaidizi wa askofu ambaye pia amefanyika baraka sana, na hata nilipokuwa likizo alifika hapa, kaongoza ibada, akatoa sakramenti ya chakula cha Bwana. Mchungaji Luiza tunamshukuru sana, na tumpigie Bwana makofi mengi kabisa kwa ajili yake. Lakini pia natumia fursa hii kumshukuru sana katibu mkuu wa diocese ndugu yetu Goodluck Nkini, na ametumika kwa baraka kubwa sana, na ni katibu mkuu ambaye ana moyo wa kumtumikia Bwana kwa moyo wa furaha sana. Mungu ambariki. Natumia fursa hii pia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Mastai ambaye ni naibu katibu mkuu diocese, mchungaji Mastai.
Mchungaji Mastai ni mchungaji ambaye nimefanya mazoezi chini yake, lakini pia ni mchungaji katika uchungaji wangu. Siku ambayo tunabarikiwa huwa unapewa mchungaji mlezi ambaye anakuvalisha ile stola ya kichungaji, na aliyefanya hivyo ni mchungaji Mastai, na ni kaka yangu hapa mjini. Kwa hiyo mchungaji Mastai ninamshukuru sana kwa maombi yake, kwa faraja yake, mara nyingi amenilea na kunitunza. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru wakuu wa majimbo yote, na kipekee mchungaji wa jimbo la Kaskazini, mchungaji mkuu wa jimbo Mheshimiwa Jacob Mwangomola. Ni mchungaji mwenye hekima na utulivu wa ajabu, na Mungu ambariki sana mchungaji Mwangomola. Nawashukuru sana wachungaji wenzangu, na kipekee mchungaji Ana kwa niaba ya wachungaji wote wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa kuniombea kwa muda wote, na ninakushukuru sana mchungaji Ana, Mungu akubariki sana. Na kupongeza pia kwa kusimamia usharika na kuongoza usharika vizuri. Nisikie makofi mengi kabisa. Haleluya. Nashukuru sana. Lakini nawashukuru sana watumishi wa Mungu, mapadri, masista, watumishi wa Mungu kutoka madhehebu mbalimbali ambao wamekuwa wakiniombea na kunitia moyo. Kipekee kabisa nanyenyekea ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraza la wazee wa usharika wa Kijitonyama. Wamekuwa jasiri sana wazee wa kanisa. Natumia fursa hii kumwomba nimshike mkono mzee Kadiva, katibu wa baraza, kwa niaba ya wazee wengine wote wa kanisa.